Kuna ka project nafanya mahali. Nilikuwa na uhitaji wa kama 40 million hivi. And then wale wadau wakaniambia, bwana, hapa ili leo tusukume hii kazi mpaka hapa. We need 40 million. Nimeamka asubuhi, nilikuwa nina by the weekend nimefanya vitu vingi vingi, nilikuwa na kama 15 million kwenye account yangu. Sasa nilialikwa kwa mtumishi wa Mungu Masanja kwenda kuhubiri. Sasa nilipofika pale, Roho wa Mungu akanisukuma. Siwezi kwenda kuhubiri kwenye madhabahu mpya alafu nikaondoka, yani nimeishia tu kutoa maneno. Nikasema kwa kuwa mimi ni mhubiri wa kwanza hapa, sitaondoka na sadaka hapa. Hapa mimi ndo nitatoa sadaka ili kuifanya hii madhabahu iwe na maana, kwa sababu madhabahu yote ukiita madhabahu, madhabahu ni madhabahu kama kuna sadaka. So I was not doing faking. Yani sikilizeni niwaambie, siku unazindua kanisa, uzindui kanisa kwa maombi, unazindua kanisa kwa kuchinja sadaka. Madhabahu hazizinduliwi kwa maombi. Nyinyi mnazindua madhabahu kwa maombi, inazinduliwa kwa sadaka unayotoa siku hiyo. Angalia Solomon alichokifanya. Solomon siku anazindua jengo lao la hekalu, walichinja ng'ombe 1000. So I thought in my mind, for me to make this altar worth, I have to be the first one to give. This is a responsibility. I have to honor God here. So nikasema Mungu, nitakutolea vyote nilivyo navyo. And it happened that in my account I had like 15 million. So I took 10 million. Na uzuri mtumishi wa Mungu aliniambia walikuwa wamebakisha kama 50 million hivi kumaliza jengo la zaidi ya bilioni 3. The man did marvelous stuff. Now nikaambia kwenye hiyo 50 million nyinyi tafuteni 40. Mimi naanza kutoa sadaka yangu ya kwanza. Nitatoa 10 million hapa. And I'll give it cash. Nilipotoka tu pale nikamtumia mtumishi wa Mungu. Now I understand, nimetoa 10 million, akilini mwangu Jumatatu nina project na mafundi. They are waiting for me to give money and I don't have money. Now I cannot say I don't have money. Nikamwambia mfundi nitumie invoice. Nikamwambia papa pastor, ili tuende vizuri, we need like 40 million. That's morning. Okay? Asubuhi Mapiti ametoka kwenye Amka na Mapiti, nimetoka kupeleka watoto shule. Nikuta pale nina mawazo. Anambia mbona una mawazo sana wewe baba? What's the problem? Nikamwambia ngoja kwanza nikuchachafya kidogo. Sijakaa sawa, akanitumia milioni 5 Mapiti. Nikamwambia hebu chukua hiyo hela cha kwanza fry. Nikamwambia mwanangu umetisha sasa. Hii ni sadaka yetu watu wa Amka na Mapiti. Chukua milioni 5 hiyo kanywe maisha. She doesn't know what I'm looking for. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nikamwombea, akasema kwa kuwa umeniombea mtumishi wa Mungu na kuchapa nyingine. Sasa haya mambo ulioniambia matamu sana. Akaongeza katano kingine. Tayari nina 10 yangu. Nimekaa by saa 8 mchana, mama ananipigia simu. Ananiambia bwana, kuna watumishi wa Mungu wanakutafuta kutoka Dodoma, watoto wako wa kiroho. They want to meet with you. Wanasema kuna kitu Mungu amewafanyia, they want to see you. Nikamwambia basi nitakutana nao. Sasa nilikuwa na meeting Oyster Bay and then nikamwambia kwa sababu na meeting huko, let me meet them Sea Cliff. Nikaenda Sea Cliff pale. Tumeingia hivi, tumekaa na wale watu wa Mungu, wananielezea shuhuda zao na nini. Nikamwambia pastor, Mungu kweli ametenda mema mema, hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, tuliomba na wewe ukatusaidia, ulitamka tu kitu vimefanyika. Tumeona watu wengine wamekataliwa, lakini sisi Mungu ametufungulia mlango, njia imekuwa nyepesi. Kwa hiyo tumekuja na sadaka yetu, watu tuliofanya nao kazi wametupa installment yao ya kwanza, na kwa hiyo tumeona tuje tutoe fungu letu la 10. Na tunaomba pastor, hii isiende kwenye akaunti ya kanisa, hii ikae kwako moja kwa moja. Sijajua ni shilingi ngapi, wakasema tunaomba akaunti. Nikapewa akaunti pale, ti, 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 wakaniingizia milioni 60. Kwa hiyo na hakika project ilikuwa ni ya milioni 600 na hiyo ni installment ya kwanza. So Bwana ndiye mchungaji wangu, si kwa sababu nilikuwa na hela. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana he will cause money to come to me. I didn't call anyone. Sikumpigia mtu yote kumuomba hela. Sio Mama PT, sio wale watu wa Mungu. I don't call people for money. I don't. That's not my style. I don't beg. I have this force that command money. Me begging you, God forbid, may I die before that day arrive. My enemies are waiting for the day I will fall, only to find they will fall and they will rise me.